Wakati nimekuja nimetembea kwenye barabara ya lami, lakini tulipofika Handeni pale tukaingia kwenye barabara hii ambayo mmeizungumza sana. Nimepata maelezo yake, nimeulizia na nimeona umuhimu wa barabara hii kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Naomba niwahakikishie, sikuja Kilindi wala mkoa wa Tanga kutembea. Nimekuja kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Nitashirikiana na wenzangu wana Kilindi, tujengewe barabara hii kutoka Handeni mpaka Songe. Faida ya barabara hii ni kubwa sana, na sio kwa wana Kilindi tu, ni kwa Watanzania wote. Tanga tuna bandari, ikitumika vyema bandari ya Tanga na barabara hii ikawa rafiki, na kuhakikisheni uchumi wa mkoa wetu utakuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Umeona barabara hii ilikuja ni barabara ya vumbi, lakini serikali hii ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu wa fedha imetutengea shilingi takribani milioni 500 kama token figure, lakini wana dhamira ya kutengeneza kilomita 20 za barabara kuanzia Handeni. Natumaini kwa sababu wewe ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi na umeiona barabara hiyo, utaondoka na neno. Mimi kama mwakilishi wa wilaya Kilindi, Kilindi hii ina rasilimali nyingi sana, ina madini, ina wanyama kwa maana ng'ombe, ina kilimo kila aina aina, lakini uchumi wa wananchi hii wa eneo hili hauendi vizuri kwa sababu barabara haipitiki. Tunakuomba sana, sisi kwetu tunaona leo ni ukombozi, na wewe kwa sababu ni mjumbe wa kamati kuu unapata fursa ya kukaa na mwenyekiti wetu leo. Ukirudi utakapomaliza ziara utawaambia mbunge wana CCM wamekuomba uwajengee barabara kiwango cha lami ili maisha yao yaweze kuinuka.
Kiserikali. Swala la barabara hii mpaka Songe na kututoa mpaka maeneo ya Gairo huko ili kufupisha, lakini pia kuleta maendeleo ya haraka kwa upande huu, Mheshimiwa Mlezi, ni jambo ambalo kwetu lina umuhimu mkubwa kwa sababu linaunganika moja kwa moja na utaratibu wa uimarishaji wa bandari na kutoa mizigo kwenda upande wa nje. Kwa hiyo hii barabara imo kwenye mkakati, umeiona mwenyewe, tunaomba uendelezee kutusemea.